Katika vyombo vya habari Tanzania kama tulivyosema, imekuwa popular sana ndani ya miaka hii kwa sababu haya mambo ya Freemason, Illuminati, Skull and Bones na vyama vingine vyote vya siri katika mataifa yaliyoendelea ilikuwa ni miaka ya zamani na kwao ni vitu vya kawaida, isipokuwa kwa Tanzania ndio inaonekana kama ni vitu vigeni. Sasa kwa kuanzia, ningependa kusema kwamba neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo imetupasa ni lazima kuwe na maarifa kwenye fikra na fahamu zetu, kwa sababu kumbe kutokuwa na maarifa kunaangamiza. Mfano, hata watu hawaelewi hata nini maana ya Freemason na nini ya asili yake, hii imeanzia wapi. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitakwenda kukuanzishia na tupate kufahamu hii imeanza kwa vipi vipi. Na ukisoma neno la Mungu Mathayo 21 mstari wa 42 utakuta Bwana Yesu alianza kuzungumzia ya mambo. Neno la Mungu linasema ni Yesu mwenyewe kwa kinywa chake alikuwa anawatamkia wanafunzi wake kwenye Mathayo 21:42 alisema, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni pa watu. Ukiendelea katika mstari wa 44 kwenye hiyo Mathayo 21 anasema, naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Okay, kutokana na andiko hili kuna mambo mawili ya kufahamu. Kwanza hapa ni lazima tufahamu ili jiwe lilozungumziwa hapa ni nini na waashi walioongelewa hapa ni akina nani. Okay, ukienda kwenye neno la Bwana wa Efeso 2:20 utakuta utafahamu ili jiwe lilozungumziwa hapa ni nini. Neno la Bwana wa Efeso 2:20 na kwenda kusoma kwa jina la Yesu, na ninaomba Roho Mtakatifu akakamate fikra yako na kuuisha ili neno likawe na uzima na ukalitendee kazi. Waefeso 3 mstari wa Waefeso 2 mstari wa 20 anasema, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ni Waefeso 2:20. Anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo tayari tumeshajua katika ule mstari unaotokea Mathayo 21:42, tumeshajua jiwe la pembeni ni nini, jiwe la pembeni ni nani? Jiwe la pembeni, lile jiwe kuu ni Yesu Kristo mwenyewe. Tayari tumeshafahamu bila mashaka aina yoyote. Sasa tunarudi, waashi waliolikataa hilo jiwe ni akina nani? Hili neno Freemason ni neno la Kiingereza, maana yake Kiswahili unasema wajenzi huru, yani wajenzi wale mafundi wajenzi au wale waashi wanaitwa fundi mwashi. Kwa hiyo unaposema Freemason manake ni waashi huru. Wale waashi ndio hao waliozungumziwa ambao wanalikataa lile jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo unaposikia Freemason Kiswahili chake manake ni wajenzi huru au waashi huru, mafundi wajenzi. Kwa hiyo asili yao ilianzia hapo, na tutakwenda taratibu na utafahamu ni kwa nini wanasimama kama waashi huru na ni kwa nini wanasimama na kuitwa wapinga Kristo. Bwana Yesu akashike fikra na fahamu zetu na tukawe pamoja katika kuelewa neno la Bwana.